Kwenye hii movie tunakutana na huyu jamaa ambaye amemfanya mwanamke aka fall in love kwake, akampenda kweli kweli, alafu mwisho baadaye akaja kumkimbia. Kinachotokea kwamba na yeye mwanamke kumbe ni mtoto wa mjini. Sasa mimi na wewe tuungane kufuatilia tuone inakuaje kwenye hii movie, kwa sababu mshikaji mtoto wa mjini, mwanamke mtoto wa mjini. Sasa kitu ambacho kipo hapa ndani tuone nani ambaye atashinda na nani ambaye ni bingwa. Ila mshikaji alifanikiwa kwa asilimia 99 kumfanya kwamba mwanamke ampende. Na alivyompenda eti mshikaji, alafu anamletea ujinga ujinga hapa nini? We na kumwacha we. Noma sana twenzetu. Mwanzoni kabisa mwa movie yetu tunamuona kuna mwanamke hapa anaitwa Zoe, kaupara sana, yani kapendeza, yuko sexy sana. Katoka zake out bana, anaenda mahali fulani hivi. Sasa anakaa hapo anamsubiri mchumba wake ambaye pia anachelewa kufika. Anampigia simu na kuanza kumkaripia kuwa kwa nini anachelewa kufika na amekaa muda mrefu sana anamsubiria, analalamika pale. Maisha mengine yanaendelea. Pembeni bana kuna majamaa wawili wanapiga zao story pale. Mmoja anaitwa Jose na mwingine anaitwa Ezu. Wanakuwa wanatazama jinsi ambavyo yule mrembo kakaa pembeni pale anaitwa Zoe, anavyoongea na mpenzi wake kwenye simu. Anaonekana kama wamemtamani yule mrembo na mwanamke huyo ni mkali kweli kweli. Sasa Zoe akiwa anamsubiri mpenzi wake afike, mara kuna message imeingia kwenye simu yake. Anapoona hiyo message ni ndefu sana toka kwa mpenzi wake ikisema hivi: mpenzi wangu Zoe, samahani sana kwamba nimekutafuta kwamba pengine mimi nikwambie tu hapa kwa sababu naogopa kuonana na wewe kwa kweli. Nikifika hapo nikwambie swala hili kuwa ndoa yetu haipo tena, ila nimekosa nguvu za kukwambia tena. Mimi ni muoga sana, siwezi kukwambia usoni kwa habari hii hapa, so nisamee, mahusiano yetu naomba tu yaishie hapa, maana hakuna tena ndoa kati yetu. Zoe anaonekana kucheka sana pale, kicheko cha uchungu, maana hana jinsi na hawezi kupayuka kwa kulia pia. Anamwambia mhudumu pale ampe shoti kama 5 hivi za pombe, yani shoti 5. Wakati huo Jose naye anainuka pale alipokaa na rafiki yake Ezu na anamfuata Zoe na kuanza kumuongelesha pale, kuongea naye pale nini, anamuuliza jina lake. Zoe pia ambaye kaamua usiku huo hapo kufanya lolote lile pale na kujirahisisha, anamwambia Jose kuwa kwamba yeye anaitwa Meister, yani jina ambalo pia maana yake ni fumbo au siri, maana ya ajabu yani iliyoeleweka kiundani zaidi. Jose pia anamtambua hilo jina na ukweli, anamwambia kwamba wewe umeamua kucheza game nini, mbona kama ili jina basi mimi naitwa Adventure pia. Jamani akajiongeza na jina fulani ambalo sio la kwake. So inamaanisha kwamba Fukunyuo. Hivyo kama Zoe amemdanganya basi naye pia amemwambia jina hilo ambalo da ni noma sana. Yani Fukunyuo. Yani Fukunyuo da hilo ni hatari sana. Basi wakaongea pale na Zoe wakamuuliza Jose kwamba usiongee sana, pointi ni moja tu, tunaenda kwangu au kwako. Du, hii noma sana. Yani Zoe akamwambia mshikaji usiongee, pointi ni moja, tunaenda kwangu au kwako. Jose pia anamuona kwamba Manzi kaelewa hivi, so anamwambia kuwa yeye anapajua sehemu ambayo wanaweza pia kulala usiku huo ambayo ni nzuri sana zaidi. Poa, wanainuka pale na kwenda kunongoneka huko, kwenda tena kuogobeka huko. Sasa da noma sana. Na tunaona kwamba mwanadada kajirahisisha hapa ni kwa sababu tu mchizi wake kamkataa. Usiku huo Ezu na rafiki yake Jose pia anabaki pia akimtazama rafiki yake anaondoka na Zoe pia na kumwacha mahala ambapo walikuwepo. Basi asubuhi yake inayofuata Jose anaamka na kujikuta kwamba yuko peke yake kitandani. Zoe anakuwa kashasepa zake tangu akiwa amelala. Sasa tunaona baadaye Jose yuko na rafiki yake anaongea mambo mbalimbali na ya kikazi. Katika mazungumzo hayo Jose anaanza kumwambia Ezwe, yule manzi bana iliondoka naye jana kweli ni demu fulani hivi, kwa jina lake alioniambia, maana hata nilijisahau hata kumuomba namba yake, maana aisee noma sana, huwezi kuamini kwamba tumekutana ila hajawahi kuwa rafiki yangu na namba yake nini hajanipa. Rafiki yake anamwambia Jose kwamba uwe makini sana hapa Lagos bana, kuna majina yanazurura zurura tu, usije kuwa kama hilo jina lake aliyokuambia ni jini bana. Jose anasema kwamba majini ni mazuri sana, kama yule mwanadada atakuwa jini basi nimelala naye jana, basi tayari kuwa Amenifuata na kashani ponza, maana raha aliyokuwa amenipa bana, mimi namsifia. Anasema kwamba manzi huyo hapo alikuwa ni noma sana. Kwanza anapiga staili zote, kila sehemu bana, anataka tu jikoni, bafuni, chumbani hadi so. Rafiki yake bana anacheka. Tunamwona Jose yuko na ofisini pia, kuna kasekretari fulani kake pia kanampenda vibaya, kanaitwa Debra. Debra ni kama anataka Jose ampe attention sana zaidi. Jose pia anamuuliza Debra, uko sawa? Debra anasema niko sawa. Anacheka pale, yani bosi, yani hiyo tai yako imekupendeza sana, yani da umependeza sana, huku anacheka cheka. Jose bana anaona hii vipi tena, anamkazia, anamwambia kwamba okay sawa, toka ofisini kwangu. Bwana inaonekana yuko kwake anawaza sana namna ya kupata dili, yani maana ya kupata kazi, yani tunaita gigi. Huyu bibia ni mpambanaji sana na muuzaji wa keki kwa ajili ya sherehe, na kuna dili bana anapambania ili apate. Inaonekana huyu dada bana bado ana nguvu sana za kuhimili maumivu ya mapenzi. Ingekuwa wewe au ingekuwa mwingine kwenye sini hii bana, angeonekana analia sana na mapenzi kwa kuacha na msemaji na message ya uchumba, afu mwisho wa siku umevunjika, noma sana. Sasa anaonekana pia anawaza kupata dili la kazi. Basi bana, ikiwa anawaza kupata simu, anawaza pale akapata simu. Anapopokea hiyo simu anaambiwa kuwa kuna akapata dili la upambaji, anafurahia sana kinyama. Kesho yake tunamuona Jose na Ezu wako kwenye bustani fulani hivi wakipiga stori zao za kazi. Mara Zoe anaingia mahala hapo na kuona kwamba kuna mwanamke ambaye ndiye mmiliki wa bustani hiyo, na inaonekana kwamba huyo mwanamke anampa Zoe tenda la kupamba bustani yake kwa ajili ya sherehe fulani hivi. Zoe pia akiwa anaongeaongea na mmiliki wa bustani hiyo, Jose anamuona na anainuka pale na kumfuata Zoe, na anapomuona Jose anajifanya kama hamkumbuki, naye Jose anaanza kwamba anajieleza, oh, mimi ndio yule jamaa tulikutana naye kwenye ile pabu, tukaenda kunongoneka pale, alafu pia tukasepa. Kabla sija kuomba namba, Zoe anasema kwamba excuse me, sikukumbuki hata kidogo. Jose anaendelea pia kujisifia pale, oh, mimi nilijitambulisha kwako kama Adventure, ila jina langu halisi mimi naitwa Jose, so wewe ukajitambulisha kwangu kama Meister. So naona kama jamaa pia anakomaa sana, anamjia juu sana kuwa sikukumbuki bana, sikujui na sijawahi kukutana na kitu kama wewe hivi. Jamaa anashangaa, anamwambia kwamba ukiendelea kuni buguzi buguzi hapa nampiga kelele mara hapa nikujazie watu. Jose anaona kama shega tu, anamwacha na kurudi kwake kukaa pale na Yesu. Baadaye Jose anaongea na Yesu, anakumwambia kwamba yule manzi anajifanya kwamba ni mgumu sana, ila atampata tu tena mwanamke yule akiwa anajifanya kama mgumu kapatikana yeye. Jose ndiye huwa anamkamia zaidi rafiki yake na anacheka sana, yani noma sana. Siku inayofuata bwana, tunamwona Jose karudi kwenye ile bustani na anaongea na mmiliki wa bustani. Lengo lake ni kupata namba ya Mr., yani yule Meister kama anavyomuita yeye hapo, ndio anajua kuwa jina lake, lakini halisi ni Zoe. Jose bana anamdanganya huyo bosi wake kuwa yeye ni ndugu yake Zoe. Sasa alipotezana naye muda mrefu sana, hivyo anahitaji namba yake, na boss lady kweli anampa Jose namba yake na maisha mengine yanaendelea. Jose bana akiwa ofisini anampigia simu Zoe. Zoe anashangaa sana kuwa jamaa kapata wapi namba yake. Anamwambia kwamba aache kumtafuta, hawajuani na hataki kabisa kuwa na mawasiliano naye. Inasemekana kama Jose aliendelea sana kumsumbua Zoe kwa message, maana baadaye inaonekana pia Ezu yani akimuonesha Ezu message ambazo wakiwa anapiga naye story. Sasa walau usimtafute kwenye simu, acha kumsumbua bana. Jose anasema kwamba kuwa huo ugumu wa Zoe unazidi pia kumfanya atamani kumtia mwanamke huyo hapa tunduni, yani noma kweli. Siku nyingine Zoe anaonekana akiongea na yule boss lady mmiliki wa bustani, na wanaongea kuwa charity event inatarajiwa kufanyika hapo bustani hiyo. Zoe pia ndio anapokea tena hiyo tenda. Zoe pia anauliza kwamba ni ya nani hasa anaandaa hiyo charity event. Boss lady anamwambia kwamba Zoe kuwa mteja wake hataki pia kusumbulika kwanza, hivyo Zoe afanye kazi, atamjua tu huyo baadaye. Mara Jose anafika hapo na boss lady pia anapomuona Jose anasimama na kutaka pia kumwacha Jose na Zoe. Jose anaanza kumuongelesha pale Zoe ambaye pia anaonekana kutofurahisha. Zoe bana anamwambia aache kumfuatilia, atamripoti polisi kwa kumgasigasi. Pia anaendelea kuongea katika maongezi hayo, anamuonesha Zoe mkataba wake anatakiwa kusaini kwa ajili ya tenda na kuandaa bustani kwa ajili ya charity events. Basi anaambia boss lady kwamba Zoe anashangaa sana, anauliza Jose amepata wapi mkataba huo. Jose anasema kwamba kuwa hiyo tenda ni yeye ndiye aliitoa kwa niaba ya kampuni yao, na kwamba alimuomba boss lady aihakikishe ni Zoe pia tu ndiye anapata fursa hiyo. Zoe pia ananywea na kushukuru sana hadi anamkumbatia Jose Anaonekana pia hiyo tenda ni kubwa sana. Zoe pia alikuwa anahitaji kweli kazi kipindi hicho. Sasa Zoe anaonekana Jose ni bonge moja la bwana mtu wa maana kabisa kumletea dili la kazi. Wewe tunaona washikaji zangu wana kwenye face mnage ya mwanamke ambaye anachomoa hapa. Tumeona hapa huyu mwanamke hajachomoa kwenye dili ya tenda tena akamkumbatia mpaka mshikaji. Haya, tunaona baada ya hapo Jose kiulaini anamwagizia King Zoe, pia anamualika nyumbani kwake, anampa maneno mazuri sana ya kimapenzi pale. Zoe anafunguka, anamwambia Jose kuwa yeye ni muoga sana na kuumizwa na hisia zake, maana tangu yuko mdogo kwenye maisha yake ameumizwa sana kihisia na wazazi wake walikufa akiwa binti mdogo sana. Sasa hapo anakumbuka na ana kumbukumbu nyingi nzuri sana hata kwenye elimu yake, na tena mchumba wake pia aliyejua anaenda kufunga naye ndoa alimwacha na message akimwambia kwamba kuwa familia yake imemtafutia mchumba mpya kwenye mmoja kabla ya ndoa yako kufanyika. Hivyo kwa mapito hayo yeye Zoe hataki kabisa jambo lolote la maamuzi ya mahusiano, kwa hiyo anakaa kimya pale. Jose anamwambia Zoe kuwa asiwe na shaka kwamba yeye anampenda na tena Zoe anahitaji hata kulinda moyo wake tena, maana yeye hata muumiza kihisia kwa jambo lolote ile pale. Haya bwana, tunaona asubuhi wanaamka kitanda kimoja, wanasifiana pale wenyewe walivyo mahodari kwenye nadhani mmenielewa hapo. Inaonekana bana wamepiga story pale, wamekaa kimapenzi mapenzi sebleni. Basi show jana ilikuwa ni show moto moto ambaye kila mtu bana anampongeza mzee. Tunaona siku kadhaa mbele Zoe pia anampigia simu Jose na jamaa pia apokei. Anaamua kumtumia ujumbe mfupi wa sauti, anakuwa pia anamfungukia pale kuwa siku njema kazini. Bana, nashukuru sana umekuja kwenye maisha yangu. Nilikuwa naona kama maisha yangu pia hayana mwelekeo kimahusiano, ila naona kama amekuwa dira sana. Anafunguka pale mtoto wa kike Jose bwana, kumbe yuko ofisini na rafiki yake bwana Ezu. Anamuuliza Jose, kwa nini upokei simu ya Zoe? Jose anasema kuwa kwamba kashasonga mbele bana, ana shida tena na huyo manzi. Ezu anashangaa sana, anamuuliza Jose, kwa nini sasa? Yani unamuigizia dada wa watu kwamba unampenda kwenye penzi zito, wakati unajua kwamba una lengo lolote ile pale, kwamba kitendo hicho ni ukatili sana na kusambaratisha moyo wa mwanamke. Jose ajali wala nini, anasema kuwa Zoe ni kama wanawake wengine tu Lagos, so ndio siku mbili tu unapata bwana mpya. Na uja yani hata kusumbua tena, hiyo haina shida. Jose pia anamwambia Yesu kuwa tena Zoe anavyompenda na anavyopenda kulalalala hachelewi bana kupata bwana mpya kabisa. Anasema Zoe kwenye game hii ni hatari sana, anapenda sana kukata kila kitu, bafuni, chumbani, sebleni, kokote kule anataka game. Kwa staili hii lazima aweze kupata mwanaume yoyote yule pale. Yesu anamwambia kuwa basi walau waone naye, aongee naye, aombe msamaha kuwa mahusiano uhusiano wao hauwezi kuendelea. Jose pia anapuuzia na anasema hakuna haja ya kuongea hivyo. Tunaona Zoe baada ya kumkosa Jose kwenye simu anaenda hadi nyumbani kwake na anagonga mlango, anafunguliwa. Pia anamuona jirani yake na anamuuliza mbona kama mlango mbona umefungwa sana? Jirani anasema kwamba kwa hajamuona Jose siku hiyo na huenda hayupo kazini muda huu hapo. Basi Zoe ni anaenda kazini kwake kwa Jose. Yule sekretari anaitwa Debra anamtafuta Jose na kumwambia kwamba kuwa kuna mwanamke fulani anaitwa Zoe yuko hapo mapokezi, anataka kuonana naye. Jose bana anamwambia Debra, amwambia mwanamke huyo hayupo na kuanzia siku hiyo asimruhusie kuingia hapo ofisini. Debra bana anaenda anamwambia kwamba Zoe kuwa Jose hayupo hapo, labda amcheki nyumbani kwake. Zoe bana anaonekana kuona kuna kitu hapo na kiko sawa. Anakubali ujumbe wa Debra na kuwa Jose hayupo na anaondoka zake. Zoe bana anarudi kwake, alikuwa na mawazo sana, amini kinachotokea. Naomba Mungu bana, amefanyaje huyu jamaa? Naomba nitafute Isaya apokee simu yangu. Anakuwa anajishauri sana, anaendelea kupiga simu lakini jamaa anampotezea. Si anapo miss pia anajaribu sana kuwa jamaa akimiss labda atampigia simu yeye mwenyewe, ajisumbue yeye ni piskali bonge moja la dem, akae atulie jamaa atampigia, yani anajitia moyo tu. Yani anajitia moyo. Jose bana hapigi simu wala nini. Basi kesho yake Zoe anaenda nyumbani kwa Jose, anamkuta mtoto na binti mdogo. Anafikiri kuwa binti huyo ni mpwa wa Jose. Anamuulizia binti huyo, anajibu kuwa anaitwa Ivan. Anamuuliza Ivan, anko wako yuko wapi? Binti anajibu anko, nadhani kwamba anamaanisha baba yangu.
ametoka mara moja kununua vitu. Zoe anashtuka sana, kumbe jamaa ana mtoto. Anaposimama vizuri pale anamuona picha ukutani Jose akiwa na mwanamke katika mavazi ya suti na shera. Kumbe jamaa pia alikuwa na mke na mtoto kabisa. Zoe anaona kama kula leki, basi kwa haraka haraka anamwambia Ivan kuwa anasepa, ila anamwambia baba wala mamake kuwa kuna anti alifika hapo. Ivan anakiri kwamba za kitoto anakubali, maisha mengine yanaendelea. Tunaonyeshwa kwamba Jose yuko na mkewe wake wakiongea pale nini, kumbe jamaa ana mke wake mzuri sana kabisa, ila alikuwa tu yani alikuwa mke wake kasafiri. Usiku wa siku hiyo Zoe pia ana mawazo sana kikweli, kakaa chupa ya mavidonge. Sasa sijui hayo mavidonge na alikuwa anataka kujiua au ni vidonge vya kupunguza msongo wa mawazo. Inaonekana pia miminia mdomoni na kisha kuvitema tena. Ila Zoe bwana hadi sasa hivi anaonekana ni mwanamke ambaye pia yuko strong sana, sio manzi ya kujiumiza umiza tu, yeye tu akiwa na mawazo macho yake yanabaki tu makavu, na anaonekana pia kajaribu sana uso wake wa kijasiri kweli kweli. Noma sana. Hasa mavidonge litakajibue afe. Lakini mwisho wa siku akaona hebu niendelee na mishe nyingine. Basi Jose bwana yuko na mkewe wanaingia chumbani wakiongea. Jose anaona kwamba kuna nguo yake ya ndani ya mwanadada anaitwa Zoe. Ili mkewe asione, anajifanya kama kumbusu na kuomba kwamba amwangalizie simu yake inaita pale, wakati hakuna hata simu inayoita. Mke wake anacheka pale akisema hakuna hata simu inayoita. Kumbe bana yule ilikuwa ni mkewe asione ile nguo ya ndani bana ya kike iliyopo kitandani kwao. Mke wake ambaye jina lake anaitwa Aret anasema kuwa anaenda jikoni kupika na kumwacha Jose pale peke yake. Jose bana anachukua nguo ya ndani ya Zoe na kuiweka mfukoni. Baadaye Jose anaonekana pia kumsimulia hilo tukio Mr. Ezo akiwa ofisini. Ezo pia anacheka sana. Jose anasema kuanzia sasa hivi hataki tena kuchezea tena ndoa yake. Na anafuta makando kando yake yote. Kesho yake tunamwona Zoe anamtafutia Alet mke wake Jose hadi saluni na anaweza kuanzisha mazungumzo naye na kujifanya kampenda ile perfume yake ambayo amejipulizia. Anajitambulisha kuwa yeye anatengeneza keki na amesema jina lake ni Sin, jina la uongo kabisa. Alet pia anaonekana pia anashangazwa sana na jina hilo, Sin, yani zambi. Ila urafiki unaanzia hapo kati yao Alet pia na Zoe na Sini kama alivyojitambulisha. Basi bana urafiki wao unanoga hadi tunaona Alet anapokea cupcake kutoka kwa Zoe na Alet pia anampa hadi Jose keki aliyopewa na Jose. Anamuuliza nani ambaye amekutengenezea hii keki mpya aliyoleta mke wake. Alet anataja jina la rafiki yake ambaye anaitwa Simi. Jose anashangaa sana jina hilo asilolijua, kwani Simi ni Zoe. Okay. Kesho yake ofisini Jose anamsimulia Ezu tena juu ya utundu yake ya Zoe kwenye mapenzi, ila anamwambia Ezu kuwa hawezi kuoa ndoa sababu ya yaani hawezi kuoa ndoa yake kwa sababu ya Zoe. Ezu anamuuliza ila sasa hivi hatimaye umekumbuka kuwa umeoa, ila umekumbuka kipindi ulimbilingisha chumbani, sebleni, jikoni hadi choo na bafuni, mastaili yote yote duniani. Ilikuwa ufikirii kuwa umeoa. Jose anacheka sana na kumwambia kwamba rafiki yake wewe jamaa chizi sana, wote wanacheka sana. Tunamwona jioni Alet anaomba simu ya Jose ampigie Zoe na ana Sini kama alivyomuita, ila aweke oda ya keki. Jose bana anasema fresh. Alet anampigia Zoe na kuweka oda yake, ila hii yote inaonekana pia rafiki yake kati ya anazidi kukomaa sana. Jose anamwambia mkewe kuwa sasa hivi anaona kama wivu Alet anamtumia sana oda, anamtumia sana muda wote, anataka pia kuongea na rafiki yake. Wanataniana pale pia kuanza kupigana na kwa mito, wanaishia kubusiana pale, maisha mengine yanaendelea. Tunamwona Zoe anamtembelea Alet, anajifanya kwamba anashangaa sana nyumba ilivyo hivyo nzuri sana, wakati kumbe alishafika hapo na kulala hadi kwenye chumba cha Alet. Mara bana jirani yake Alet ambaye Zoe alimuulizia pale Jose siku moja awali aligonga pale na kuingia kuomba mpira wa maji amwagilie maua yake. Zoe alijifanya kwamba kuongea naye na simu ili huyo jirani asimuone, akaropoka pia kuwa kwamba anamkumbuka aliwahi kumuona nyumba hiyo hapa. Jirani anaondoka, mara Jose pia anaingia, anashtuka sana kumuona Zoe. Mkeo anamtambulisha Zoe kwamba ni Sini. Jose anajua kumbe hiyo Sini muda wote alikuwa anamtambulisha Zoe kwamba ni Sini. Kumbe ni hatari. Ni Zoe. Jose alikuwa bana ana wasiwasi sana, anamuuliza mkewe mara mbili mbili kama kila kitu kiko sawa. Mkewe anasema yeah, kiko sawa, kiko poa. Jose bana anamsimulia rafiki yake jambo hilo ambalo Zoe alimfanyia kujifanya ni Sini ili wawe karibu na familia yake. Anasema kwamba aha, hujui huyo mwanamke anataka nini. Ezu bana anamshauri Jose amuombe msamaha Zoe aishe tu. Jose bana anasema Zoe Kabadili namba, ila anakumbuka siku moja pia mkewe alimpigia simu kupitia simu yake ili alishindwa kumpata namba hiyo hapo kwenye simu ya mke wake. Baadaye tunamuona kwamba Alet anasikia simu ya Jose ikiita, anaichukua na kuona kwamba kuwa kumbe ni message. Anaisoma message hiyo, imeandika wewe ni wangu na si wa yoyote ile pale mwingine. Karibu utatambua kuwa sitanii. Jose bana anapofika Alet anamuuliza hii ni nani, anatumia message ya ajabu. Jose anasema kwamba huyo ni mwanamke mmoja hivi mwekezaji ambaye amekuwa akimsumbua muda mrefu sana akitaka alale naye. Alet anasema kwamba waende polisi kumshtaki. Jose anasema kwamba hakuna haja ya kwenda polisi sana, mwanamke huyo hapo ana matatizo na polisi kwa muda mrefu sana, wapumzie tu. Alet anapuuzia. Alet anapotoka, Jose anamchukua simu yake na kusearch namba ya Zoe na kuisave kwenye simu yake. Baadaye ya kuongea na Yezu na kushauriana aongee na Zoe ili manzi huyo hapo aseme tu anachokitaka. Anampigia simu Zoe na kumuomba akae mbali na yeye pia. Zoe bana alimjibu kuwa alipotaka kumkula hakumwambia kuwa ana mke, hivyo yeye pia hajui hilo kuwa jamaa kaoa. Sasa yeye hajui hilo na tena asimletee utani kabisa, yani hawezi kukaa mbali na ana kisilani kabisa cha kuachwa. Noma. Tunaona urafiki wa Zoe na Alet unazidi kuwa sasa hivi hadi Zoe kaalikwa na Alet kula dina nyumbani kwake, na Jose pia hadi anashindwa hata kula chakula sana, anasema kwamba kuwa anaumwa kichwa, anatoka na kurudi chumbani kwake. Zoe pia anamwambia Alet kuwa anataka kwenda uani, pia Alet anamuelekeza na Zoe pia anaenda huko bafuni. Kumbe bana alikuwa anaenda bafuni wala ni alikuwa pia anamfuata Jose huko huko chumbani kwake. Alipoenda Jose pia akiwa chumbani kwake anakuwa anampigia Ezo akimwambia kuwa Zoe yuko kwake sasa hivi, hadi Dina alikuwa anaalikwa sasa na rafiki yake Alet. Sasa huyo mwanamke anakomaa sana. Zoe anaingia chumbani humo sasa inakuwaje? Jesse anastuka sana kumuona Zoe chumbani kwake, pia anamwambia atoke. Mke wake yupo chini anapandisha hapo. Zoe haogopi wala nini, anaanza kumkumbatia jamaa na kumshikashika pale. Basi Alet pia anasikika na kumuita Jose. Akapandisha juu kuwakuta chumbani. Sasa basi Zoe bana anajifanya kaumia mguu kwa kujikwaa na Jose kamleta chumbani kumsaidia. Naye Alet anaamini na anakuwa anamuonea huruma sana Zoe pale na nini, naye anajikuta bana kumsaidia. Ajabu sana, mwanamke mwingine angetaka kujua huyo Zoe kwa nini yuko chumbani kwake kwanza, ila yeye pia kaamini kuwa analetwa humo ndani kwa ajili ya kumsaidia mguu wake alioumia. Sasa noma sana. Kesho yake tunaona Zoe anamtafuta Alet na Ivan mtoto wake na kwenda nao shopping. Baadaye Jose anaonekana pia kukwazika sana. Sasa mke wake anamwamini sana huyo rafiki yake mpya hadi anaenda shopping. Katika maongezi Alet anasema kwamba walipitia shule kwa kina Ivan. Jose anakasirika sana kuwa hadi shuleni kwa mtoto wao Zoe anafika tayari. Alet anaonekana pia kutoelewa kabisa. Yani huyo Alet akili zake ni kama yani hazielewi, anaona kama watu wako innocent sana, yani mdadisi sana hata kidogo kuwa yani urafiki wake na Zoe unachipua ghafla na kuliko kawaida. Sasa Jose anaenda kwa Zoe na kumuonya kwamba akae mbali na familia yake, tena anamkaribia yani kabisa, anamwambia kwamba katika mkataba hauko hivyo yani. Zoe anafanikiwa kumshawishi kimapenzi. Jose anajikuta pia akianza kumbusubusu Zoe na kulala naye. Baadaye wakiwa kitandani, Zoe anakuwa anasema kwamba Alet anasema mke wako anaonekana ni wale waliokulia maisha ya kudekezwa sana kishua, inaonekana yuko slow sana, hawezi kukupa mambo ninayokupa mimi. Jose pia anamwambia Zoe kuwa hataki muongelee mke wake. Jose pia anamwambia Zoe kuwa anatamani sana hiyo ndio iwe mara ya mwisho kuonana na Zoe, anasema yeah. Baadaye akiwa ofisini, Yezu na Jose anaonekana pia yuko kwenye mood nzuri sana hadi anacheka sana. Debra ambaye ni mara nyingine sana huwa yuko serious sana, Yezu anasema kwamba leo vipi? Mbona kama una nini umefurahi sana hadi Debra. Jose anasema kwamba kuwa leo ana furaha sana maana yuko huru sana. Zoe anasema kwamba msumbui tena. Okay, haya, akiwa anajua kuwa Zoe hamsumbui tena, Jose anarudi tena kwake na kumkuta Zoe yupo na mke wake da Biaret wakijadili jambo. Jose anajikuta kwamba da yani anaanza sasa kumfokea pia, anamwambia wewe mwanamke ondoka kwangu, sitaki kukuona bana ukiwa na urafiki na mke wangu, sitaki kabisa kukuona karibu na familia yangu. Anamkatiza Zoe. Zoe alete anamtafuta, anamfuata Jose chumbani na kuanza kumgombana naye. Anamwambia kwa nini unamfukuza rafiki yangu? Una shida gani sana na rafiki yangu yani mpya? Mbona kama ni mtu mwema sana na hana baya lolote lile pale. Sasa tunamwona Alet hakomi.
Yani urafiki wake na Zoe. Zoe pia akiwa barabarani anaendesha, anapokea simu toka kwa Alet. Alet pia anaomba msamaha kwa jinsi ambavyo Jose anamkasirisha na jinsi alivyomzomea zomea pale. Zoe hataki na Zoe pia anasema kwamba hakuna shida. Zoe pia anakumbuka kuwa huo ni muda wa Alet kumfuata Ivan shule. Alet pia anasema da, nilisahau bana, wacha niende ila niko mbali kidogo. Zoe pia anajibu okay. Baada ya muda tunamwona Zoe pia akamfuata Ivan shule na kumpakia kwenye gari yake na anaondoka naye kabla Alet hajafika. Sasa Jose akiwa na Ezu wanaongea naye, anapokea simu toka kwa Alet akiwa na wasiwasi, anasema kwamba kuwa ameenda kumfuata Ivan shule na ila akakuta hayupo na akaambiwa kwamba kuwa Zoe ndio kamchukua. Bwana ni hatari, yani kwamba kamfuata Ivan afu kaondoka naye bana, anapigia simu hapatikani, na kibaya si kwamba hata hapajui wapi anapoishi. Alet pia ana wasiwasi sana mwanae katekwa. Jose anamwambia kwamba Alet, nakwambia mimi nilikwambia kwamba tabia yako ya kumwamini watu ni mbaya sana. Jose anachukua simu yake na kumpigia Zoe. Zoe anamwambia kuwa mwanae yupo kwake salama sana na anaomba pia Jose amfuate ndani ya dakika 40 tu, ila anamwambia Jose kuwa ampigie mkeo amwambie kuwa Ivan yuko salama na yeye pia Zoe anamwambia kuwa yeye ni mtu mwema sana, hana matatizo na kakosea sana kumtia mashaka sana. Lengo la yote hayo ni Zoe pia anataka Jose aende kwake na pia amuendeshe Jose abadili kauli zake juu ya yeye kuwa na Alet. Sasa Jose bana anakubali, anampigia simu mke wake na kumwambia kwamba anamfuata mtoto wake kwa Miss Sin na kwamba Miss Sin bana ni mtu mwema sana, tofauti na vile alivyokuwa anamwambia kuwa asiamini kwamba Alet anafurahi pale kuwa mwanae kapatikana na anafurahi kuwa Jose anamwongelea vizuri Miss Sin. Yani akili yake yote Alet ziko yani fresh sana, hazichukulii kwamba kuna mambo hapa yanaendelea yani, ila bado anamuulizia Jose kwamba kaongea vipi na Miss Sin, namba yake kaipata wapi? Jose anamkumbusha kwamba Alet kuwa kuna siku alimpigia na aliomba namba na ampigie kutoka kwenye simu na aliomba keki. Kwa hiyo unakumbuka Alet aliamini sana. Basi mbio mbio Jose pia akaenda hadi kwa Zoe kumfuata mwanaye. Akiwa huko Zoe pia anamwambia Jose kuwa amrudishe mwanaye nyumbani na arudi hapo ndani ya nusu saa pia. Kuna jambo la msingi sana anataka wazungumze. Jose anakuja juu sana, anamsema alimwambia kuwa yameisha, mbona kama bado unanisumbua? Zoe pia anamjibu kuwa hasira pia asitake Ivan asikie. Okay, malumbano yao bana. So amrudishe huyo mtoto nyumbani na arejee hapo ndani kwa nusu saa ili waongee. Jose bana kwa hasira anaondoka hapo na kumrudisha mwanaye nyumbani. Kesho yake bana, tunaona hapa leo leo. Wakati huo Zoe anampigia simu Alet simu ambaye yuko mjini anazunguka zunguka na gari na kumwambia kuwa baada ya kuongea na simu kwa wema tu alipitia shuleni kwa Ivan na kumchukua kwa sababu pia alijua Alet yuko mbali sana, na ila mara simu yake ikaishiwa chaji, ila Jose tayari kashafika kwake na kumchukua Ivan. Kwa hiyo binti huyo yuko nyumbani tayari. Alet alifurahi sana. Zoe bana alimwambia Alet kuwa amesahau kupitia kipumizi chake kwa pumu. Yani Alet anashangaa sana kuwa kumbe Zoe ana pumu, na Zoe pia anamwambia Alet kuwa anaomba msaada wake amnunulie kifaa hicho huko mjini, na maana anapoishi hakuna pharmacy yake kifaa hicho. Alet anasema kwamba poa, anafurahi sana kwamba akiwa anampelekea Miss Zoo kifaa hicho basi atafahamu nyumba anayoishi rafiki yake huyo hapo. Basi bwana, tunamwona Jose anarejea kwa Zoe ili kuzungumza naye, wanauliza wamalize zogo, ila mume bana Zoe hataki wajadili wala nini, yeye anataka pia waende chumbani kusex. Jose bana anasema kwamba mara ya mwisho ulisema kwamba ukilala na wewe utanisumbua tena, ila matokeo yake ukachukua picha zangu za utupu na ukanitishia kwamba kuwa utamuonesha mke wangu, unataka nikuamini vipi sasa nikalala na wewe tena? Huyo Zoe pia alinidanganya Jose kuwa ile siku aliyofuata kumbe bana walivyo sexy alimpiga picha za chafu na Jose hakuamini sana. Zoe anasema safari hii hapa hadanganyi. Atafuta zile picha zote alizomsumbua tena. Jose bana hajiamini, kumgomea gomea, kumkataa kataa, ila Zoe anafanikiwa pia kumshawishi na wanaelekea chumbani. Muda huo huo Alet anafika nyumbani kwa Zoe.
Anakutana na mdada ambaye pia anamuelekeza apartment ambayo Zoe alikuwa ni ghorofa ya pili. Aleti anapanda huko na kuingia, anaona kuna mtu pia alikuwa anamuita Sani, Sani, Sani upo? Ananusa nusa na kuona kwamba ni harufu ya perfume ya Jose. Aleti anashtuka sana na anasikia kelele za kimapenzi toka chumbani. Taratibu bana anaelekea huko, anakuta pia Jose yuko juu ya Miss Sin wakifanya naye. Aleti anaanza kufoka pale, kwa nini Jose anafanya hivyo? Anamsaliti na Jose alikuwa anajitetea pale. Zoe anamwambia kwamba Aleti wa Jose alikuwa akimsaliti kipindi pia amesafiri na mwanao Ivan, alikuwa na mimi tena, akaniambia yuko single na hana mtoto. Aliporudi akakuta okay, akataka tuachane, ila ona huyu hapa akifanya naye. Sasa Aleti anamnasa pia kibao Jose. Aleti anamlalamikia Zoe kuwa alizani pia akapata rafiki, alizani kapata dada ambaye pia hakuwahi kuwa naye, kumbe ni adui yake. Zoe pia anacheka na kumwambia kwamba hakuna kitu kama hicho kati yao, hakuna urafiki wala udada kati yao, yani ubaya ubwela. Sasa hivi Aleti bana anafurahi sana kuvunja ndoa yako. Anajivunia sana Aleti, anaondoka zake. Jose pia kwa hasira anataka amvamie Zoe ampige. Zoe pia anamwambia kwamba subutu, tutapigana hapa, tutapigana hapa, tutapigana, tutagombana. Okay. Anamwacha na kuondoka zake. Jose bana anarudi kwake kumwomba mkewe msamaha, ila mke wake hataki kumsikia nini wala nini. Anatoka chumbani, anaachia Jose pete yake ya ndoa na kitanda na kutoka zake na kumwacha akilia. Sasa tunamwona Aleti anafungasha mizigo yake na mwanae Ivan anaondoka. Anamwambia kwamba Jose, nahitaji muda wa kukaa kutafakari peke yangu. Jose pia anajikuta anamuelewa na ila hapo na wasubiri warejee tu. Jose pia analia, hawezi kunyamaza, mke wake na mtoto wanaondoka, wanamwacha peke yake akilia sana, na huo ndo unakuwa mwisho wa simulizi hii. Tunajifunza kitu hapa kwamba ubaya, ubaya ubwela, noma sana. Kwa mshikaji alimchukua mdada kwa nia ya kumchezea, lakini mdada akafanya kweli, na hii iwe funzo kwa washikaji wengine ambao mnawachezea kina dada, alafu mwisho wa siku ndo hivyo tena kinakuja kuwakuta kitu kizito kama hichi. Mimi naitwa Tajiwidi, endelea kusubscribe na kukaa karibu na vigongo vingi vingi vinakuja. Bwana, chill next time na kigongo chetu kikali kama hichi. Mimi namaliza kama ifuatavyo. Thanks kwa mzee wa vigongo. Bye.